Ni Jumatatu mujarabu kabisa, Machi 16. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Jina langu ni Teddy Tino. Leo hii hapo ofisini tumepata bahati ya kutembelewa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba Sport Club Ahmed Ally, na tutazungumza masuala mbalimbali kuhusiana na Simba. Jina langu ni Teddy Tino. Semaji, uko vizuri? Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kanzu imekaa mahala pake.
Kanzu za bei mbaya hizi.
Sio za pale pale
We. Kanzu za bei mbaya hizi.
Malaki amesoma hapo.
Mahela mengi mengi.
Hongera sana.
Asante sana.
Sawa bwana, karibu sana. Najua hapa ni nyumbani.
TV ya mshikaji wangu hii.
Sawa sawa. Bwana Ahmed, tunafahamu nadhani tukianzia kilichotokea kule Arusha, mechi iliahirishwa. Wanasoka wengi wakakosa burudani na mmerejea sasa hivi jijini Dar es Salaam. Ni kipi ambacho kinaendelea, maandalizi kuelekea mechi yenu ambayo inafuata ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Pamba Jiji?
Ya mchezo wetu dhidi ya Pamba dhidi ya TRA uliahirishwa siku ya tarehe 14 pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid baada ya mvua kubwa kunyesha, na mamlaka pamoja na wasimamizi wa mchezo wakajiridhisha ya kwamba kwa mvua zilizonyesha na hali ya uwanja basi mchezo hauwezi kuchezeka, na kwa mantiki hiyo ukaahirishwa na mchezo huo utapangiwa tarehe nyingine. Kwa hiyo kwa sasa hapa tunasubiri tarehe mpya baina yetu sisi na TRA. Lakini wakati tunasubiri tarehe mpya, sasa tunaendelea na kile ambacho kiko mbele yetu, na ambacho kiko mbele yetu ni mchezo wetu dhidi ya Pamba Jiji Football Club ya pale Mwanza. Timu imerejea jana kutoka Arusha. Leo tunarejea tena katika uwanja wa mazoezi. Tutafanya mazoezi leo na kesho, na kesho Jumanne usiku tutaondoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza kwenda kuwafuata timu ya Pamba Jiji.
Mnakwenda kucheza na timu ambayo wanaonekana wamejiandaa na wametengeneza kauli mbiu kuelekea hii mechi, na tunafahamu Simba na Pamba mnapokutana waga si mechi nyepesi. Mnaiendeaje?
Kwanza, changamoto kubwa hivi sasa ya mechi za mikoani ni ubovu wa viwanja. Huo ndio upinzani namba moja wa Simba kabla hata ya timu husika. Pamba wanaweza kawa na timu nzuri na kila kitu, lakini sisi mpinzani wetu namba moja kwenye mechi zetu hivi sasa ni hali ya viwanja. Nchi nzima mvua zinanyesha, viwanja vingi vinaharibika, na kwa mantiki hiyo inakuwa ni inatupa wakati mgumu sana kucheza mpira wetu. Bahati mbaya ni kwamba Simba hatuna wachezaji wenye uwezo wa kubutua mpira. Simba sisi lazima mali ianzie kwa kipa, kwa Kasali, iende kwa Rushine, iende kwa Ismail Olivia Traore, Toure, itoke hapo ije kwa Kagoma, Kagoma iende kwa Kante, Kante iende kwa Libasse Gueye, itoke kwa Libasse Gueye iende kwa Anicet Oura, itoke kwa Oura ije ipate Baraka kwa Chama, itoke kwa Chama iende kwa Ino Loemba, itoke kwa Ino Loemba iende kwa Mwalimu au kwa Mangosi, ama Loemba aende akafunge mwenyewe. Hiyo ndio Simba Sports Club. Rejelea hata goli ambalo la pili tuliofunga Singida. Goma lilianza namna hiyo. Alichukua mali vizuri kwa utulivu Kasali akamwanzishia Toure, Toure akampa Rushine Doroko, Rushine akampa Kagoma, Kagoma akampa Chama, Chama akampa Kagoma akampa Anicet Oura, Oura akampa Chama, Chama akafenti ya kwanza, akafenti ya pili, Mpanzu akapita, akapiga nyuma ya migongo ika. Sasa kwenye hivi viwanja vya aina nyingine ni ngumu kucheza football ya namna hiyo. Kwa hiyo Simba tunakwenda kukutana na mpinzani namba moja ambaye ni ubovu wa miundombinu ya viwanja. Hata uwanja wa CCM Kirumba vile vile na wenyewe hauepukiki kwenye hili janga la kuathiriwa na mvua. Kwa hiyo mechi yetu na Pamba itakuwa kwenye ugumu wa upande huu wa kwanza, na upande wa pili wa ugumu ni ubora wenyewe wa mpinzani wetu Pamba. Mara zote tukicheza na Pamba mechi inakuwa ni mechi kweli kweli, lakini sisi tunaamini tuna timu nzuri ya kuweza kupambana, tutakwenda kupambana kuwafurahisha wana Mwanza na kuchukua alama tatu insha Allah.
Sawa sawa, vizuri. Turejee katika mechi ya TRA ambayo imeahirishwa. Tumeona baadhi ya video mbalimbali wapenda soka wakiwa wameghadhabishwa na kile ambacho kilitokea, mechi kuahirishwa, wakaachana na jezi ya Simba na vitu vingine. Hili unalizungumziaje?
Ni hisia na hisia ni uncontrolled. Sasa sijajua waliochana jezi ya Simba wanaihukumu Simba kwa kuahirisha ile mechi, I don't know. La kama watu wanataka kufahamu kuhusu mustakabali wa viungo vyao pia vile vile wa viingilio vyao vile vile Simba hatuhusiki. Yote hayo ni jukumu la TRA kutoa maelezo namna gani kitu gani kinafanyika. Sisi tulikuwa ni wageni, tumekwenda kwenye mechi, tumefika pale, wasimamizi wa mchezo wakajiridhisha mechi haiwezi kuchezeka. Tukaruhusiwa tukaondoka na mashabiki, pamoja na kwamba mashabiki wale waliokuwa pale uwanjani wengi ni mashabiki wetu, lakini hawakuwa chini ya utawala wetu. Walikuwa chini ya utawala wa TRA ambao ndio wenyeji wa mchezo huo. Bahati mbaya, kitu ambacho nilikiona katika mchezo ule, hakukuwa na PA uwanjani ambayo ingeweza kuwatangazia mashabiki na kuambia kitu gani kinafuata. Kwa hiyo mashabiki wengi walilazimika kuondoka wakiwa hawajui kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo sintofahamu ilitokea hapa, lakini naamini TRA itafanya kinachotakiwa kufanyika ili wale wote ambao walilipa tiketi zao waweze kuzitumia pengine katika mechi inayofuata.
Watu mbalimbali, wadau mbalimbali pamoja na mashabiki hata wa timu pinzani wanahoji kwa nini msingecheza siku ya pili ambao ndo jana ambao mlirudi, lakini pia wengine wanaenda mbali wanasema ukiangalia ratiba na vitu vingine mambo swala uwanjani, wao ni kama vile Simba na wenyewe Simba mnaanza kutengenezewa mazingira sasa, mazingira mazuri ya kulegeza, kiwezekana hata mchukue ubingwa. Mnapendelewa.
Kanuni ziko wazi. Mechi ambayo imeshaanza kuchezwa, yani kick off yake imepatikana, ndio mechi ambayo kesho yake inaweza ikaendelea. Mechi yetu sisi na TRA kick off ilikuwa bado haijafanyika. Kwa hiyo mechi ya namna hiyo inapangiwa tarehe nyingine. Na kama wanalalamika mechi hii haijachezwa kesho yake, walalamike vile vile mechi ya kwanza ya pale Tabora ambayo ilipangwa kuchezwa Oktoba 30 iliahirishwa Oktoba 30 na haikupangwa kesho yake kuchezwa, imekuja kupangiwa tarehe nyingine tena ya mwezi wa 3. Kwa ni masuala ya kanuni tu. Hizo nyingine ni mbombombela ambazo ukiona watu wanaanza kutoa milio namna hiyo, basi jua kuna hali ya hatari wameshaiona, kwa hiyo wanatafuta sehemu ya kujifichia. Sio Simba ambao tumeahirisha mchezo, ni mamlaka, lakini hali halisi kila mtu aliiona. Na kama tunatakiwa kubebwa, maana yake tunatakiwa kucheza. Kwa sababu ili uwe bingwa kwa kubebwa lazima ucheze. Sasa watu wanaotaka uwe bingwa hawawezi wakakuahirishia mechi usicheze, huo bingwa unaopataje? Kwa hiyo mechi mazingira yake hayakuwa rafiki, ikaahirishwa, mnyama tukaondoka. Sisi ni waathirika namba moja wa kadhia hile, lazima watu walielewe. Na mpaka sasa sisi tumeshaingia hasara mara mbili against TRA. Oktoba 30 Simba tumeingia hasara tukiwa Tabora, tumesafiri mpaka Tabora, tumekaa siku mbili, tumelipa hoteli, tumefanya mazoezi kila kitu, tumelipa posho watumishi wote wa Simba Sports Club, tumesafirisha basi mpaka Singida, tumepanda ndege mpaka Dodoma, still mechi haikuchezwa, tukarejea. Mechi ikapangiwa tarehe nyingine tena, tumekwenda Arusha, tumefanya maandalizi yote ya Arusha, tumefika mpaka siku ya mchezo, mechi vile vile haijachezwa. Kwa hiyo sisi ndio waathirika namba moja wa saga la mechi baina ya Simba na TRA. Sisi ndio tunapaswa kulia kwa uchungu zaidi, kwa sababu tumepata hasara kubwa kweli, na bado tunatakiwa tena kurudi, kama itakuwa ni Arusha, kama itakuwa ni Tabora. Kwa hiyo mechi moja tumeifanyia maandalizi mara tatu, tena mechi ya away. Sasa sisi ndo tunapaswa kulia kwa uchungu zaidi kuliko hao wengine.
Ndio. Ahmed, unajisikiaje kwa sasa hivi namna ambavyo timu yako ina perform? Wewe kama msemaji, ile confidence ya kuja kusimama sasa mbele ya wana Simba imeongezeka kwa kiasi gani?
Confidence yangu haijawahi kushuka ninapoizungumzia Simba. Mimi ninachoamini Simba inaweza ikatetereka tu, lakini uimara na ubora na Ukubwa wa Simba hauwezi kupotea milele. Nilikuwa najua tu haya ni mapito ya kawaida na tumepitia kwa ajili ya kutukomaza, kutukuza na kutukosoa. Na sasa Simba imekaa sawa sawa. Simba hata akonde vipi hawezi kuwa kama paka. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapitia tu mapito na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mapito yetu yanaelekea ukingoni na sasa timu yetu inaelekea pazuri kweli kweli. Tunampongeza na kumshukuru Rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji na mwekezaji ambaye ameendelea kusimama thabiti na kusimama imara kuhakikisha kwamba Simba yake inaendelea kufanya vizuri na Simba yake inaendelea kuwa na ukubwa wake ambao unatamkika. Lakini vile vile mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu kwa kuendelea kusimama imara pamoja na magumu yote ambayo anapitia, pamoja na ukosoaji wa kiwango cha hali ya juu na dhihaka ambazo anazipata, lakini ameendelea kustand still, ameendelea kusimama imara, ameendelea kuwa mwamba usiotikisika kwenye kuisaidia na kuipambania Simba Sports Club. Alikadhalika mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Crescentius Magori, ujio wake umefanya Simba kurejea katika uimara wake na kurejea katika ubora wake, na bila shaka tunauona ushindani ambao hivi sasa timu yetu inatoa. Kiujumla, viongozi wote wa bodi ya wakurugenzi ya Simba pamoja na kamati ndogo ndogo ambazo zinasaidia kwenye kuiendesha Simba wamefanya mabadiliko makubwa ya kiufundi, ya kifikra, ya kiuwezo na kuifanya timu yetu kuendelea kuwa imara na kutoa ushindani mkali hivi sasa. Na sisi tunawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu kupitia miezi hii mitukufu wa Ramadhani. Tunawaombea dua waendelee kuwa moja, waendelee kusimama imara, waendelee kupambana kwa maslahi ya Simba Sports Club. Huu ni mwaka ambao Simba tunaona dalili njema za kufanya vizuri, na ukisikia vilio ni vingi, basi jua kuna hali ya hatari inatokea. Ukisikia milio basi jua kuna hali ya hatari imetokea, na hii milio unayosikia ni ishara ya kwamba mnyama anakaribia kwenye nchi ya ahadi.
Mmejipata tukisema
Tumejipata kwanza, tumejipata kwenye technical bench. Tuna technical bench ambayo linatengeneza utulivu kwenye timu. Mwalimu Steven Barker ni kocha, ni baba, ni mlezi. Mwalimu Steven Barker ana uwezo wa ku cool down the engine. Mwalimu Steven Barker ana uwezo wa kuishi kwenye pressure ya aina yoyote ile. Ana uwezo wa kuwafanya wachezaji kujiamini na kujitegemea uwanjani. Mwalimu Steven Barker pamoja na wasaidizi wake aliokuja nao na aliowakuta wamefanya timu yetu kuwa bora sana kwenye eneo la kiufundi, kwenye eneo la utimamu pamoja na nidhamu. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza ambalo tumejipata. Eneo la pili ni aina ya wachezaji tuliokuwa nao, hasa wachezaji ambao tumewasajili katika dirisha dogo na baadhi ambao tumewasajili katika dirisha kubwa. Ujio wa watu kama Rushine De Reuck umefanya timu yetu kuongezeka thamani na ubora. Ujio wa mtu kama Jibril Kasali Tanja, mlinda mlango, ameifanya safu yetu ya goalkeeping kuwa imara, kuwa bora, kuwa thabiti kweli kweli. Mtu kama Ismail Olivia Toure ameifanya timu yetu kuwa imara sana kwenye safu ya ulinzi. Nickson Kibabage ameboresha kweli kweli timu yetu kwenye upande wa kushoto, na wachezaji wengine wakina Oura, wakina Chama, wakina Loemba, wakina Baraka Mwangosi wameifanya timu yetu kuwa thabiti sana, na hapo inatupa sisi a confidence ya kujinasibu ya kwamba sasa Simba tumejipata.
Asilimia kubwa wachezaji ambao umewataja Ahmed ni wa dirisha dogo. Dirisha dogo ule mwezi mmoja umeibadilisha hii Simba ambayo tunaiona sasa hivi.
Tulikuwa na timu nzuri lakini isingeweza kufanya vizuri sana kwa sababu kadha wa kadha. Sio kwamba walikuwa ni wachezaji wabaya ambao tumeondoa, kwa maana kina Jean Charles Ahoua, wakina Karaboue Chamou Inspector, sio wachezaji wabaya, wakina Mutale, wakina Mukwala, sio wachezaji wabaya, lakini wachezaji ambao walikuwa bora sana wakiwa chini ya Fadlu. Sasa hatuko na Fadlu tena, tunafanyaje? Lazima tutengeneze muundo mpya wa timu. Tunaye Steven Barker ambaye anatakiwa kutengeneza jeshi lake tiifu kwa ajili ya vita ambayo iko mbele yetu. Kwa hiyo tukalazimika kufanya biashara ya kuwauza na kuleta wachezaji wapya ambao watakuja kumtumikia Steven Barker na kuitumikia Simba. Ndio maana unaona tunaye Olivia Ismail Toure ambaye amewahi kufanya kazi na Steven Barker akiwa Stellenbosch. Tunaye Anicet Oura ambaye amewahi kufanya kazi na Steven Barker akiwa Stellenbosch. Kwa hiyo hapo tayari unaona kwamba tulitengeneza timu ya Steven Barker ije imsaidie Steven Barker kazi ya kuiamsha upya Simba Sports Club.
Hii kamari mlioicheza ama haya mahesabu mlioyapiga kwenye dirisha hili dogo yalikuwa ni mazito kweli kweli, kuacha wachezaji wengi mkaleta wapya na wamefaulu. Mlikuwa mnafikiria nini?
Lazima kujilipua, na unapokuwa kiongozi lazima uwe unaona wasichokiona watu wengine na uwe na uwezo wa kuona kesho. Viongozi wetu wa Simba Sports wameona wasichoona watu wengine, lakini wameona kesho. Ndio maana wakacheza hiyo kamari wakiwa na uhakika wa kupuna. Tukawaondoa wachezaji ambao wameipa Simba mafanikio makubwa ikiwemo kuipeleka Simba fainali ya kombe la shirikisho Afrika na kuleta wachezaji wapya ambao sasa kila mmoja anakubali kile ambacho kimefanyika, ya kwamba tumemleta huyu pamoja na kwamba ni mgeni, lakini amekuja kuichachua Simba yetu. Haina maelezo mengi hapa zaidi ya kusema ya kwamba viongozi wetu ni viongozi wanaoona wengine wasichoona, lakini ni viongozi ambao wanaona kesho, na ndio maana wakafanya mabadiliko na mabadiliko yamekuwa very positive.
Ndio. Bwana, hongereni sana. Majuzi, wiki zilizopita mlikuwa mnatoa magari kwa wachezaji wenu wa kigeni, kina Loemba na wengine walipewa magari na Jeruti. Ally Kamwe aliibuka na kusema kwamba mbona wazawa hawapewi magari, na akasema atapambania, atasimama na atapambania haki ya wazawa wapewe magari na wenyewe. Na wazawa pia wakina Kibabage
Nitalijibu tu kwa sababu ni swali, lakini sio kwa sababu ya huyo mtu uliomtaja amesema. Wachezaji wa Simba wote wanapewa magari, wanapewa nyumba za kuishi. Ziko modality mbili. Kuna ambao wanapewa physical properties, kwa maana mtu anapewa gari pase, na kuna mtu anapewa nyumba pase, na kuna watu wanapewa monetary service, kwa maana ya huduma ya kifedha, kwa maana unapewa hela ya gari na unapewa hela ya nyumba. Hiyo ndio structure ya Simba Sports Club, na ndo timu pekee inayofanya hivi Tanzania. Hakuna timu yeyote Tanzania yenye structure kama hii zaidi ya Simba Sports Club. Wachezaji wa kigeni, kwa sababu ya ugeni wao, huwezi kumpa fedha ya kununua gari. Maanake akifika hapa sasa aanze kuhangaika kutafuta Medali Motors wako wapi waniagizie gari. Atoke hapo aje amtafute dalali amtafutie nyumba ya kuishi. Kitu ambacho tunaamini haitokuwa sawa sawa. Nini tunafanya? Tunampa gari physical, bana gari yako hii hapa. Tunampa na nyumba, bana nyumba yako hii hapa, endelea kuishi. Na sio nyumba tu, afa kitoka hapo aende Kariakoo akanunue vijiko. Ni full furnished house tunampa. Na hatutoi nyumba Mburahati au sijui Magomeni ama sijui Kigogo au sijui Tabata. Nyumba zao zinapatikana Mbezi Beach. Wanakula hewa ya maana kweli kweli. Wachezaji wa Simba hao. Sisi wachezaji wetu hawezi kukaa Magomeni, sijui hapa, sijui nini nini hapa sijui wapi, sijui
kwenye nyumba za kota pale.
au sijui Ubungo pale Shekilango sijui.
Pale kota. Pazuri, lakini
Ni pazuri, lakini that's not standard of Simba Sports Club. Hiyo standard ya Simba. Sasa tunawapa nyumba, tunawapa na magari. Wachezaji wazao kwa sababu ya uwenyeji wao wenyewe tunawapa fedha ya kununua gari. Kwenye mkataba wake tunakubaliana, tunampa fedha ya kununua gari, tunampa na fedha ya nyumba. Kwa sababu yeye ni mwenyeji, tunaamini ana mapendekezo yake wapi anataka kukaa. Kwa hiyo tunampa fedha, anakwenda kutafuta wapi anataka kupanga ama anataka kujenga, ananunua kama ni nyumba, kama anapanga kulingana na matakwa na mahitaji yake. Hiyo ndio structure ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wachezaji wazao wote wana magari yao walionunua kwa fedha ya usajili kutoka Simba Sports Club.
Chama hatujamuona kwenye list wanaopewa magari.
Chama gari analo.
Muda
Chama gari analo, wala huyo wala hahitaji nani, na Chama ana gari, ana gari ya maana kweli kweli. Of course tulimuofa gari kwa sababu lazima tumpe gari, akalikataa, akasema yeye anatumia gari lake.
Basi jambo jema. Bwana, tukiachana na hayo, tuliona mmekabidhiwa katiba Ahmed, tuambie kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa?
Tunafuata kile ambacho tumekubaliana kwenye katiba, na moja kati ya jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu hivi sasa kutoka kwenye maelekezo ya katiba ni kuanza kudahili wanachama. Mwezi huu mwishoni, Mwenyezi Mungu akijalia, tunaanza rasmi kudahili wanachama. Mashabiki wote wa Simba Sports Club ambao wamekuwa na shauku kubwa ya kutaka kuwa wanachama wa Simba, kilio chao kimefikia ukingoni, na kuanzia mwezi huu mwishoni basi tutaanza rasmi kutoa kadi. Utaratibu, mwongozo na kila kitu kuhusiana na kadi hizo tutakuja kuwajulisha.
Sawa sawa. Lakini pia tukiendelea kubaki hapo kwenye transformation, wanachama wanaelewa kuhusiana na transformation, mmewapa elimu? Kwa sababu niliwahi kuzungumza na kiongozi mmoja wa kipindi kile ambako tunaambiwa transformation ilikwama, akasema pia wanachama pia walikuwa hawaelewi, wanachokitaka wenyewe ni timu ishinde tu. Je, sasa hivi mna mikakati gani ya kuhakikisha mnawapatia elimu hawa wanachama?
Juzi kati tulitangaza nafasi ya mkurugenzi wa wanachama. Akishapatikana, moja kati ya jukumu lake itakuwa ni hilo la kutoa elimu kwa wanachama, kwa mashabiki wa Simba kuhusiana na muundo huu wa mabadiliko, na tunaamini kila mwana Simba atakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufahamu timu yake inaendeshwaje ama timu yake imefanya mabadiliko gani ya kiuendeshaji.
Sawa sawa. Tumalizie, zungumza na mashabiki wa Simba sababu najua sasa hivi furaha imerejea sasa hivi.
Kwanza tujazungumzia penati ya jana. Teddy vipi bana?
Wewe unaionaje?
Sio penati.
Niliona kama iko nje na kwako, kwa hiyo nikawa lazima uligusie.
Hakuna kitu kilichokuwa nje kwangu, kila kitu kiko ndani yangu.
Sio penalti ile.
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Hivi sasa unasikia vilio vingi vya waamuzi, sijui nini, sijui nini, nini. Hivi vyote haviji bahati mbaya. Hivi vyote vinakuja kwa sababu ya ubora wa Simba Sports Club. Kuna watu wameshaanza kuingiwa na ubaridi na kuna watu wameshaanza kuogopa kasi ya Simba. Na ndio maana unaona wanatafuta na kuna watu wamekwama kwenye timu yao, yani timu yao ina mkwamo, haiendi mbele. Sasa hawataki watu wao wajue kama timu yao imekwama. Wanachojaribu kufanya ni kutafuta visingizio vingine vya waamuzi, vya nini na vitu kama hivyo. Kimsingi ni kwamba ni ubora wa Simba ndio ambao unawaogopesha na wanaiona Simba kuwa ni timu tishio sana kwao. Na mimi nikwambie kitu kimoja Teddy Tino. Leo hii tarehe 16, leo hii Simba angekuwa anaongoza msimamo wa ligi kuu ya NBC, tena tukiwa na kiporo cha mchezo mmoja mkononi.
Leo 16 leo.
Leo hii
Sasa imekuwaje?
mechi yetu ya tarehe 1 mwezi wa 3 tungepewa ushindi wetu pale katika uwanja wa Amani, manake tungeondoka na alama 3 siku hiyo.
Alama 3. Ndio.
Sare iliyopatikana jana kwenye mechi ya Yanga na Azam, maana yake Yanga anapoteza mechi pointi 2.
Alama ndio, inaendelea.
Kumbuka ametuacha pointi 5. Pointi 5 alizotuacha hizi, sisi tulikuwa tunachukua 3 kwenye mechi ya sisi na wao pale Amani Complex. Zinabaki alama 2.
2 mbili za jana.
2 amedondosha jana. Sijui umenielewa eh?
Hapo nimekuelewa.
Maana yake zimekwisha hizo pointi 2, mnyama akiwa na point, akiwa na michezo hii miwili mkononi.
Michezo miwili mkononi. Kileleni pale juu.
Unanielewa? Lakini Teddy Tino, unaelewa ninachokizungumza?
Mimi nakuelewa. Mahesabu hayo.
Pengine you don't understand me. Ndio twende kiushahidi.
Mahesabu ikipigwa kimdomo mdomo unaweza usielewe. Unaweza usielewe bwana.
Nini tena, mbona password nayo?
Inagoma.
Password nzito. Umeona bana eh? Sasa hivi sisi tumeachwa alama 5.
Alama 5 sasa hivi mpaka jana.
Sio sasa hivi, mpaka jana tulikuwa tumeachwa alama 5.
Alama 5 ndio.
Alama 5 kwenye football ni sare 1 na ushindi 1.
1.
Alama 5 hizi zimepatikana baada ya sisi kudhulumiwa ushindi na mwamuzi tarehe 1 mwezi wa 3.
Sare 1.
Sio, umeelewa eh?
Kuelewa.
Tukapoteza alama 2. Kwa hiyo alama 3 hizi tungezichukua zote, maana yake angekuwa ametupita pointi hizi, pointi 2 pekee.
Zote mbili.
Pointi 2 hizi amezidondosha jana. Maana yake ni kwamba mnyama Simba Sports Club hivi sasa tungekuwa tuko juu kwenye ligi kuu ya NBC tukiwa na michezo miwili mkononi, kwa sababu yeye ana michezo 14, sisi tuna michezo 12.
Miwili mkononi. 12. Hapo nimekuelewa.
Unaelewa vizuri eh?
Nimekupata.
Manake tungemkamua TRA, tungecheza na mchezo wetu unaokuja Pamba, mnyama yuko mbele kwa pointi 6.
Kwamba baridi kabisa juu pale.
Teddy Tino, unaielewa hiyo eh?
Nakuelewa.
Lakini hatujakata tamaa. Tunaamini katika ubora wa timu yetu, tunaendelea kupambana na tunaamini gap la pointi 2 zilizobaki, is it 2 au 3?
Tatu.
3 zilizobaki, hizo tutaziyeyusha sisi wenyewe.
Mtajua namna kuziyeyusha.
Tunampongeza na kumshukuru Azam kwa kupunguza hilo gap la pointi 2. Hizi 3 zilizobaki hizi tutazimaliza sisi wenyewe tutakapokutana naye.
Kwa namna gani? Itakuwa fainali hiyo.
Unanielewa? Unanielewa eh? Kwa hiyo sasa hapa waendelee kushinda.
Na muda huo kina Loemba watakuwa wameshajipata.
Waendelee kushinda michezo yao, waendelee kushinda.
Kina Anicet Oura watakuwa wameshajipata vizuri.
Waendelee kushinda, kila mtu ashinde. Alafu tutakutana sasa sisi na wao Mtubee. Sisi tukiwa wenyeji wa huo mchezo ndo tutakapotapisha pale alama 3 hizi za kazi yake.
Na bila shaka hii mechi itacheza Benjamin Mkapa na sio nje tena.
Hata Meja Isamuhyo ndio uwanja wetu wa nyumbani, tunaweza tukaenda hapo.
Mechi kubwa lakini hiyo.
Haina shida. Meja Isamuhyo unaionaje?
Bwana Ahmed, umenikumbusha kitu. Juzi waziri mwenye dhamana ya michezo alizungumza kuhusiana na ulozi. Akasema nyasi za uwanja wa Benjamin Mkapa ziliharibika kwa sababu kuna vitu vilimwagwa pale, na akapiga marufuku masuala ya ulozi. Simba na Yanga, nyinyi ndio watumiaji wakubwa wa uwanja wa Benjamin Mkapa, mmelipokea
Lipi sasa?
la ulozi?
Ulozi kwa maana uchawi. Hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri.
Nyasi ziliharibika kwa sababu ya vimiminika.
Hayatolewi maelezo wala hayajibiwi.
Mmepokea?
Tumepokea. Ile sio penati.
Sio penalti.
Ile sio penati.
Kwa jicho lako la tatu.
Kwa jicho langu halisi la kimpira. That's not a penalty.
Kwa hiyo malalamiko yanaendelea.
No, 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 no. Mimi ni washangaa wale wanaosema ile ni penati.
Hakuna haja.
Pale hakuna penati. Pale hakuna penati hata kidogo. Na zaidi ni kwamba aliyejiangusha alistahili kupewa kadi.
Kadi.
Yes. Pale hakuna penati hata
Sio kama miguu iliguswa kidogo.
Teddy Tino. Pale hakuna penati hata kidogo, na alistahili kuadhibiwa mchezaji ambaye amemdanganya mwamuzi.
Amejiangusha pale chini.
Yes, kwa sababu alivyo receive ule mpira kwa akili ya kawaida ilikuwa kama anakwenda mbele, alafu akatan. Baada ya kutan, huyu beki wa Azam akapiga break ya ghafla. Baada ya kupiga break ya ghafla, akawa yupo kwenye position ya kuanguka, ametanua miguu. Kwa sababu si amepigwa chenga.
Ndiyo.
Ukipigwa chenga huwezi kubaki vile vile, lazima utingishike kidogo.
Kidogo,
Kwa hiyo kwenye kutingishika maana yake akawa ametanua miguu.
Ndiyo.
Huyu mchezaji wa hii timu nyingine akaufuata mguu wa beki wa Azam akiwa kwenye kujizuia kuanguka, akajigongesha pale, alafu akajirusha. Hiyo haiwezi kuwa penati.
Kwa hiyo sio penalti.
Lazima uangalie kitu gani kimetangulia pale.
Alikuwa anataka
Mguu wa beki wa Azam ulitangulia kwa sababu alikuwa kwenye position ya kutaka kuanguka, akajizuia. Yule bwana akaja akajikwaa pale, kwa sababu kwanza tayari alikuwa ashapoteza direction ya mpira baada ya kumpiga tobo yule beki wa Azam.
Akajigongesha.
Alafu akaenda akajigongesha pale, akaiomba kuwa penati.
Kwa pale alitaka tu kumwadaa mwamuzi.
Alitaka kumwadaa baba yangu, haki ikatendeka na ikaamriwa sio penati, na itasimama hivyo hivyo kuwa sio penati.
Yalikuwa ni maamuzi sahihi kabisa. Wale wote ambao wanasema penati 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 wanawalocha tu.
Na ile video inapostiwa,
Ndio nakwambia wanawalocha tu. Unajua kuwalocha? Yaani wanawapouza poza. Ile sio penati, ni maamuzi sahihi kabisa.
alafu ni kama vile na wenyewe wameanza kuishiwa nguvu sasa hivi.
Wanayo nguvu yenyewe. Wanayo. Hey. Nyama anakuja huko mwendo wa ngiri, wewe unapata wapi nguvu? Eh? Hey, mwaka huu
On target moja tu.
on target moja. Dakika 90. Walikuwa wanacheza nini sasa?
Si mpira.
Mpira ni pamoja na on target.
Kuzuia nako pia sikucheza.
Sasa on target moja afu unataka ushinde huo mchezo, unashindaje sasa? Eh?
Ndio hivyo sasa.
Sinamtaka huyu tena huyu.
Hali sio nzuri.
Anachechemea. Hey.
Dawa zimeanza kuisha.
Na sisi tumemkalia hapa. Dawa zimeanza kuisha eh?
Yaani tunasema nguvu imeanza kuisha.
Hao ndo hawa walioharibu nyasi za uwanja wa Taifa Iskuti, walifikia fikia vitu Iskuti hawa.
Mimi sipo. Mimi sipo lakini vimefukuliwa sasa hivi.
Kwa hiyo vimefukuliwa vile na Mheshimiwa Makonda eh.
Sasa kama vilifukuliwa kule mbona wanacheza kwingine? Kumbe kitu kinaweza kazi kwa kwingine.
Siweza kutuma kitu baharini afu ukafanya vitu huku. Wewe bana hujui mambo.
Kumbe inawezekana. Hujui bwana.
Au ukapeleka vitu makaburini ukafanya mambo yako huku. Kwa inawezekana hawa waliweka vitu vyao uwanja wa Taifa pale, wakaonyesha nyasi bandia, wakaozesha nyasi zile.
Alafu na viliofukuliwa kule.
Sasa vimefukuliwa sasa hivi wanatapa tapa.
Nguvu hamna sasa hivi.
Nguvu hamna. Wametepeta. Wanakwenda tu kwa nguvu ya nani yani.
Hapo mnatamani dabi ingepigwa tena siku za hivi karibuni.
Tumpate hivi sasa tumkamue.
Wakati bado hajapata nguvu.
Hawezi kupata nguvu tena. Unapata wapi nguvu? Sababu ukishasajili ndio umesajili tena.
Vitu vimeshafukuliwa. Naamini mtazamaji umeenjoy mahojiano na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Tumezungumza naye masuala mbalimbali kuhusiana na Simba yake na vitu vingi. Naamini kama umefurahia, andika ujumbe wako katika eneo la maoni hapo, basi mambo yanakuwa ni mazuri. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera alikuwa Roge.